Kuna mtu anaitwa Favor founder. Sijui venye alinitafuta, nilijaribu kukataa hii kitu
Unasema alikuchoose na hivyo ndio ikakuwa. Na hiyo kazi naona unawezana naye sana juu.
ikakuwa hivyo.
Wazito TV.
Hey guys, welcome to Wazito TV 254. By the way, hapa tuko na putting smile on them. Na nikisema putting smile, hapa tuko na treasurer. Huyu ndio mweka hazina, huyu ndiye anaweka kila kitu. So tukishika huyu, mambo?
Poa sana.
Hebu ambie unaitwa nani?
Kuna ndugu yangu Sheha ndo huyu.
Ehe.
Mabonga, treasurer wa Putting a Smile.
Ehe. So, putting a smile on them. By the way, ilianza lini? Unajua kuna wale watu wageni wamejoin, kuna wale watu wa nini. So wajui ilianza lini na ilianza aje.
Tulianza 2 years ago. So hii tumekuwa na four major events na in between tumekuwa tukisaidia saidia watoto wa streets. Kuna wenye wako shule tunawalipia school fees, kuna wenye wakilemewa kupeleka hosi nini nini, tumekuwa tukisaidia.
Okay, so by the way, wewe mlijipataje kwa hii nini ya treasury?
Kuna mtu anaitwa Favor founder. Sijui venye alinitafuta, nilijaribu kukataa hii kitu
Unasema alikuchoose na hivyo ndio ikakuwa. Na hiyo kazi naona unawezana naye sana.
ikakuwa hivyo.
Juu huko sisikii pesa, sijaisikia huko, sijaisikia ati pesa imepotea, sijaisikia nini.
Nasikia pesa imekulwa.
Una manage aje?
Ni God, ni God, ni God wazee, ni God.
Kwani God anakupigia hesabu?
Haki ni God ananipigia hesabu. Bila yeye, mngekuwa mshasikia kesi zingine.
Na ni challenges gani mna face mkifika huku kwa streets?
Challenges ni venye tu president amesema, kuna watu wana take advantage. Sasa by the time nyinyi mnafika, wase wa street wana assume nyinyi pia mmekuja kuwaibia, kuwatumia picha zao mpate donorship na mwawache, but we are not that way.
So by the way, tumesikia kumekuwa na ma events nini, kumekuwa na events last week, kumekuwa pia na watu wenye wamekuwa wakidhulumu ama street kids. So unaweza advise aje?
Nitaomba tu kwa sababu hawa watoto ni malaika by the way. If you lend a hand to them, you have lended a hand to God. So msi take advantage of them. Kuja kama umeitwa, uko na hiyo wito wa kuwasaidia, kuja uwasaidie na God
Can I include in that word?
Kidogo tutakuja kwako. So by the way, tumeona mmetoa, mmepeana vitu, tumeona mmepeana nini, maviatu, mmepeana yani mmepeana karibu kila kitu, manguo, everything yenye mtu anaweza nini, na nasikia pia hiyo siku watu walikula
Vizuri sana, walikula kuku, chapo, mchele, ugali, kila kitu.
za, za chini ya carpet inasema ati hiyo kuku zilikuwa mingi sana.
Zilikuwa mob, zilikuwa mob.
So by the okay, so hope mnaona kwenye naelekea. So nyinyi mnatoa wapi funds zenyu?
Funds ni nyinyi tu wase well wishers kutusaidia. Oh, kama hiyo kuku ni mtu tu alidonate.
Hiyo kuku yote na juu wote wanasema walikula kuku na kila mtu akashiba vizuri na kila mtu akatosheka, Christmas ikaenda akiwa amekula kuku.
Yes, akashiba, yes, vizuri. So ni watu tu kusaidia. Mtu akiguzwa anatoa cabbage, mwingine akiguzwa anatoa kuni, hivyo tu. That is how we end up putting a smile on them.
Okay, nataka uambie watu maneno ya mwisho tumalizie, alafu sasa tupate mwingine.
Okay, so mi nitawaambia tu muendelee kusaidia hawa wasee wa streets, msiwaache. Hawa ni malaika, ukiwabariki wewe pia utabarikiwa na familia yako.
But let me leave you with one with one word.
Okay. So guys, till next time, till the next video, keep kaka hapo, usitoke hapo by the way.
Wewe ndio next.
Tunakuletea video mingi. Peace out. Okay, wacha sasa.
Wazito TV.